شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad, na wahusieni katika Ijumaa hii kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo zuri muhimu sana katika maisha yao ya akhira na ya duniani kama jambo la kumwogopa Allah. Watukufu wa Islam, jana kuamkia leo ilikuwa ni siku ambayo Shaaban inafika nusu kutokea kuandama kwake, kama ilivyotambulikana katika vitabu vyetu, Lailatun Nisf min Shaaban, usiku wa tarehe 15, ikiwa tarehe 15 yenyewe kwa mujibu wa mwandamo ni leo. Kwa hiyo ilikuwa inaingia jana magharibi. Waislamu mbalimbali wanaikumbuka tarehe hii kwa umuhimu ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliueleza katika hadithi akasema, idha kana lailatu nisf min Shaabana, au kwa maana nyingine yattali'u Allahu fi lailati nisfi min Shaaban ala khalqihi, Mwenyezi Mungu anawatizama waja wake usiku wa nusu ya Shaaban, fayaghfir lijamii khalqihi, kisha anawapa msamaha wote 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 waja wake, ila kuna watu wawili hawaupati msamaha huo. Mtume akataja katika hadithi akasema, illa limushrikin wa mushahin, isipokuwa wawili. Na katika baadhi ya hadithi na riwayat wakatajwa zaidi ya hao. Mmoja ni mushrik, mwenye kumshirikisha Allah, hapati msamaha huo, na mwingine ni mushahin, mgomvi, mwenye chuki katika moyo wake na wengine, ambaye anakosana na watu, hapatani nao, mtu ambaye ndani ya moyo wake kuna bughd, kuna mafundo, kuna chuki katika moyo wake. Baadhi ya hadithi na riwayat zikamtaja mtu mwenye kukata koo, mtu ambaye si mwema kwa wazazi wake na wengineo mfano wa hao. Kama Muislamu, nini umejifunza usiku wa jana? Mimi nilichojifunza katika hadithi hizi za Lailatun Nisfi min Shaaban, na kwamba Mwenyezi Mungu yaghfiru li jamii khalqi, anawasamehe wote isipokuwa hawa. Nimejifunza kitu muhimu sana. Kama ukitizama vizuri sifa za hawa walioambiwa hawasamehewi, sifa zao ni watu wenye tabia mbaya, tabia ya ugomvi na wengine, tabia ya kugombana na Allah. Allah amesema usishirikishe, yeye anashirikisha. Tabia chafu za mtu kuwa badhi, ulimi mbaya na mchafu, mpaka ikasababishia watu kuchukiana na kuwekeana chuki na wengine, na yeye kuwekewa chuki na yeye kuwachukia wengine. Muislamu anatakiwa mara nyingi sana asome alama za nyakati.
ili apate kwenda kwa wakati, kwa sababu sisi Waislamu mambo yetu yote ni wakati. Ndio maana Allah akasema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ama hapa ameapia wakati akisema wan nahari idha tajalla ni wakati, wal fajri wa layalin ashr ni wakati, wal layli idha yaghsha ni wakati. Hizi zote ni nyakati, na ndio maana hata vipindi vyote vya swala ni nyakati. Kwa hiyo umeambiwa wewe usighafiliki na wakati, usome vizuri wakati. Sasa hivi alfajiri imeingia, unaenda kuswali. Sasa hivi ni wakati wa dhuha, sunna za dhuha. Sasa hivi ni wakati wa dhuhuri, wakati wa dhuhuri umeingia, wakati wa alasiri umeingia, umetoka. Wewe unaangalia, unakwenda na wakati. Hivyo hivyo hii ni Shaaban. Kama ni Shaaban, kuna lailatun nisfi min Shaaban. Hii Mwenyezi Mungu anawatizama watu fulani hawapewi msamaha, fulani hawapewi msamaha. Na mbele ya Shaaban kuna Ramadhan, na baada ya Ramadhan kuna sita min Shawwal, na baada ya sita Shawwal kuna haji, yani ibada kwenda mbele. Kwa hiyo usipojua nyakati na namna ya kuzisoma vizuri na kufanyia kazi, wewe utakuwa umezidi tu katika hii dunia, wala hujazidisha kitu, umezidi wewe. Mwenye hikma anasema in lam tuzid shay'an fi hadhihi dunya kunta anta zaid, ikiwa hukuongeza kitu, kwa maana kwamba hukufanya cha natija, hukufanya kizuri katika hii dunia, basi mwenye kuzidi itakuwa wewe, umekuja tu kuongeza idadi hapa. Unalifanya lipi la kuonyesha kwamba wewe ni mtu mwenye manufaa kwa wengine? Kwa ajili hiyo basi, hadithi za Lailatun Nisf min Shaaban ni hadithi ambazo zinatutaka tusafishe ndimi zetu, tusafishe nyoyo zetu, tusafishe mazingira ya wale tunaoishi nao, tuwe hasanul akhlaq, tuwe na tabia nzuri, tusikosane na watu, tupate msamaha wa Allah. Sasa aliyeingia katika nusu ya Shaaban kwa staili ya kusafisha moyo wake, aingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa msafi wa moyo na ulimi na mazingira yote yaliyotajwa hapa. Ndugu zangu, Qur'ani ina aya 6236. Aya zote za Qur'an 6236, 6236. Katika aya 6236, aya za ibada zilizozungumzia ibada na kutu encourage kufanya ibada ni 130, 130 aya. Swali, toa zaka, funga, ibada yani 130. Katika aya 6236 aya za ibada ni 130, lakini aya zilizotuhimiza na kuzungumza makarimul akhlaq, tabia nzuri, ni 1504. Katika aya 6236, 1504 zinazungumzia akhlaq, maadili. Hapa hujajua kitu tu wewe. Na hapa utambue kitu kimoja, la nuqallilu min sha'ni al-ibada, hatusemi ibada hazina maana, hatusemi ibada zitupwe huko. Tunazungumzia uhalisia namna gani Qur'ani ilivyoipa kipaumbele kitu kinachoitwa akhlaq, tabia, mpaka ndani ya 1504 aya zikazungumzwa hivyo: ukweli, uaminifu, amana, upendo, ikram, ukarimu, zote aya za akhlaq 1504. Kwa maana kwamba Uislamu ni tabia, na sio aya za Qur'ani tu. Ukienda katika hadithi za Bwana Mtume utaona zaidi ya 75% zinazungumzia akhlaq. Ni aibu kwa mtu ambaye anajinasibisha katika Uislamu alafu akawa hana akhlaq. Hii nisfu Shaabani ilikuwa inakuambia wewe kuwa hasanul khuluq ili usamehewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi anasema, ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi yawm al-qiyamati Min husni lkhuluq. Hakuna kitu kitakokuwa na uzito siku ya Kiyama katika mizani ya mtu kama hasanul akhlaq, ndio itakuwa na uzito mkubwa. Kisha akamalizia hadithi Mtume akasema, wa inna Allaha la yubghidu, na Mwenyezi Mungu anamchukia fahisha albadhi, mtu mwenye vitendo vichafu, maneno machafu, na mtu mwenye tabia mbaya. Tabia zetu Waislamu ni Uislamu, na Uislamu ni tabia za Mtume, na tabia za Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa ikiwa katika Shaabani aliyekuwa na tabia mbovu mpaka akawa mgomvi na wengine hasamehewi, fakaifa nastaqbilu shahra Ramadan bihadha alkhuluq? Vipi sasa tutaupokea mwezi wa Ramadhan ambao uko just around the corner, hapo tu tutaupokeaje? Safisha moyo wako ndugu yangu Muislamu, safisha tabia zako, kwa sababu huo mwezi wa Ramadhan kama utaambiwa mambo yake yote ni mambo ya tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumfutarisha aliyefunga atapata ujira wake na ujira wa yule aliyemfutarisha. Hapa unaambiwa uwe na tabia njema ya kuwa mkarimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefunga ajue kwamba saumu yake ni junna, ni kinga ya kumkinga na mabaya yote na machafu yote. Hata akatoa mwito Mtume akasema, fa in sabahu falyakul inni saim. Hata mtu au akimtukana aliyefunga, Mtume kasemaje? Mrudishie kilo mbili, pigana naye, mjibu, usiwe bwege. Hapana, anasema mwambie mimi nimefunga. Hizi ni tabia, hizi ni akhlaq. Ule uungwana sio ujinga. Lakini ukiangalia tabia zote ulizoambiwa ndani ya miezi ya Ramadhani na hadithi zake, unaambiwa uwe mtu mwenye tabia njema. Hii inatosha kabisa kwamba tunatakiwa tusafishe nyoyo zetu, maneno yetu, ndimi zetu, mazingira tunaishi nao, tuwe wenye tabia nzuri ili tuwe Waislamu wazuri. Ikiwa katika siku zilizobaki ni chache mno kwa kuingia katika mwezi wa Ramadhani, na wahusia ndugu zangu, tuanze sasa hivi. Kama ni mazoezi ya kusoma Qur'an, soma sasa hivi kabla haijaingia mwezi wa Ramadhani. Usiseme kwamba wananiambia mimi sishiki msahafu mpaka mwezi wa Ramadhani. Shika mwezi wa Ramadhani msahafu. Something is better than nothing. Ni vizuri kuwa na kitu kuliko hakuna kitu chochote, wala usione aibu. Wananiambia si swali mpaka mwezi wa Ramadhani, njoo swali. Inshallah kuna siku utaswali miezi yote mwaka mzima. Ingia msikitini mapema kabla ya Ramadhani haijaingia. Kama ilikuwa mazoea yako ni kuswali Ramadhani mpaka Ramadhani, ingia mapema, njoo sasa kabla ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuthibitishe uwe katika musalli. Ikiwa ulikuwa mtu wa kutoa sadaqat, anza mapema, kwa sababu practice ndio inamfanya mtu anakuwa perfect. Hata ukitaka kucheza football huingii tu moja kwa moja uwe from nowhere ukaingia. Hapana, unaanza kupasha misuli moto kwanza, ili ukiingia pale uwe marina, uwe mtu unakwenda flexible katika mambo. Kwa hiyo tuanze mapema mambo yote ambayo tunahimizwa katika mwezi wa Ramadhan, ili tuwe flexible unapofika mwezi wa Ramadhan, kuwe hakuna uvivu. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum.
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq amir al-mu'minin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar, radiyallahu ta'ala an sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Allahumma aslih wulata almuslimin, khususan minhum rais Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi alkhair was-sawab was-salah. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihatan. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihatan. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihah. Allahumma irfa maqataka wa ghadabaka anna. Allahumma ij'al baldatana hadhihi Zanzibar aminatan mutma'innatan wa sa'ira biladil islam wal muslimin. Allahumma aktub lana sitrak wa salamaka ala abidika al-hujjaj wal ghuzat wal musafirin wal mu'tamirin fi barrika wa bahrika min ummati Muhammadin ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal mayyitin ya arhamar rahimin farrij ala al muslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.